Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangassa leo amekutana na wazee wa wilaya ya Kigamboni na kuwapa elimu juu ya sensa. Hata hivyo, Fatma Nyangassa ameeleza umuhimu wa sensa, ambapo amesema zoezi hilo likifanyika vile ipasavyo litampa urahisi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza majukumu yake kwa wakati.
Lakini akifahamu Kigamboni tuna watu milioni 2, kundi la vijana peke yao wako 800,000, kundi la wamama wako 800,000, watoto wako laki kadhaa, watu wazima wako, wazee wetu wako kadhaa. Anajua sasa hapa nikipeleka hivi na hivi na hivi, matokeo yatakuwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wazee wangu, tushirikiane kwenye hili kama ambavyo tumeshirikiana na serikali kwenye mambo yote yaliyopita. Tuwezeshe hili nalo lifanikiwe. Kigamboni tuhesabiwe kikamilifu, ili tuwezeshe serikali yetu iweze kupanga mipango yake vizuri kwa kuiangalia Kigamboni kitaalamu zaidi kwa kutumia takwimu ambazo zitatokana na sensa ya mwaka huu.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya amewasisitiza wazazi kutowaficha watoto wenye mahitaji maalumu, bimaana watoto wenye ulemavu, kwani na wao wana haki ya kuhesabiwa.
Wamama, wa baba, tuna watoto, tuna vijana, tuna wajukuu wenye ulemavu. Tusiwanyime haki yao ya kutambulika. Tuwatoe wajulikane, ili na sisi tukisema tuna watu wenye ulemavu kadhaa, hawa kwa ulemavu huu tunaweza kuwasaidia hivi, na hawa kwa ulemavu sio tu kifursa za kiuchumi, lakini hata kuangalia kimatibabu mnaweza kuwasaidia vipi. Serikali sio ya mtu ambaye hana ulemavu peke yake, serikali ni yetu sote. Kwa hiyo tuwatoe na wenyewe tujue idadi yao, ili na sisi tukishajuana kwa ujumla wetu tuko wangapi, tujue sasa serikali inapanga vipi mipango yake kulingana na idadi yetu, na kuiwezesha sasa Kigamboni kwenda haraka kimaendeleo. Tumetoka mbali kama halmashauri, kama wilaya, lakini bado sisi ni wachanga kulinganisha na wilaya nyingine. Bado sisi ni wachanga, na matokeo ya sensa hii yatatuweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kujua tutoke vipi ili kwenda haraka. Na niwaombe sana tubebe ile kauli mbiu ama msemo wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu, anapambana mno, si ndio wazee wangu? Kwani tunakuuliza hapa, tunamuona anapambana mno kuhakikisha tunapata maendeleo ya haraka. Tumuunge mkono, tujitokeze, tushiriki kikamilifu kwenye zoezi hili la sensa ya watu na makazi, lakini pia tuhamasishe wenzetu. Sisi tunaona kabisa na tunafahamu mzee akiongea kwenye familia anasikika.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni Ernest Mafimbo amewapongeza wazee hao baada ya kuonyesha ushirikiano mkubwa kuitikia wito wa mkuu wa wilaya.
Haijawahi kutokea mwitikio tulioupata leo kwa nyinyi wazee kufika kiasi wingi kwa kiasi hiki, na kwa sababu mzungumzaji mkubwa wa lengo la wito wenu ni Mheshimiwa DC mwenyewe, mimi niseme tu kuwa ninawashukuru sana sana kwa kutenga muda wenu kule nyumbani na familia zenu, lakini kuja kuungana na Mheshimiwa DC hapa kwa ujumbe anaotaka upitie kwenu na ufike kwenye jamii. Kuna msemo unaosema penye wazee hapaharibiki nini? Penye wazee hapaharibiki nini? Neno. Ndiyo maana DC akasema pamoja na makundi yote ya vijana ya nani, lakini kuna kundi muhimu kwenye hii ajenda ya sensa, ili pasiharibike lolote.
Mwenyekiti wa wazee wa wilaya ya Kigamboni amempongeza mkuu wa wilaya kwa kuja na wazo zuri la kuweza kuwaita wazee pamoja ili kuweza kujadili namna gani zoezi la sensa litafanyika kwa ufasaha.
Wa wilaya, kwa niaba ya wazee wenzangu tunatoa shukrani za dhati kwako kuweza kutukusanya jioni hii ya leo na kutuelezea umuhimu wa sensa, ambapo mimi na wenzangu sote tumekubali kuhesabiwa na kuwaeleza wale tunaoishi nao kwamba washiriki kikamilifu kwenye sensa hii. Mheshimiwa, nikupongeze tu, ulikuwa na wasiwasi kwamba kenda huko nitawakuta wazee wa kuongea nao. Hapana, tumeitikia wito wako ijapokuwa kwa muda mfupi sana, na tumefika na tumefaidika sana. Nikiri tu kwamba tumeweza kuyafahamu mengi kutokana na kinywa chako ulichotuelezea maendeleo yetu katika wilaya yetu hii ya Kigamboni, ambapo mengi hatuyajui, na dhamira ya serikali yetu ambapo inataka kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu hii. Kwa hivyo tunakushukuru, wala usiwe na wasiwasi au na hofu kwamba nikiwaita wazee hawatofika. Hapana, tutafika kwa sababu tunapata kuyajua mengi katika wilaya